Kazi, unajua. Umeletewa kazi nini nauziwa, si unajua.
Ila mwanangu, sikia nikwambie, umefeli kizingua, unajua mwanangu.
Ujamaa vipi? Mbona kama hivyo?
Mradi shapata vitu vyetu, kwani shida iko wapi?
Hapo penyewe baruza wanangu, au sio?
Fresh.
Na fresh.
Shapata viatu mdogo wangu hivi unaweza ukaishi navyo.
Hivi wenyewe naishi navyo hivi.
Tulete mambo ya ajabu maskani. Oh, sister, mambo vipi hapa?
Poa, karibu. Karibu.
Vipi sister, una sigara hapo?
Sigara hamna.
Kuna nini naweza nikapata ambacho kitanisaidia?
Kuna juisi, kuna maji na vitu vingine vingine. Karibu.
Asante. Samahani, unaweza ukasogea?
Karibu, nikuhudumia nini?
Nilikuwa nahitaji sigara lakini si umesema hauna?
Sina sigara hapa, kuna juisi, kuna maji na baadhi ya vitu vingine.
Sawa.
Vipi, mbona sikuelewi?
Utanielewa tu.
Nitakuelewa. Wewe shida yako sigara au na vitu vingine? Sijakuelewa.
Utanielewa tu.
Nitakuelewa. Maana umeniuliza sigara, nimekwambia hamna. Umeniuliza kuna nini, nimekutajia vitu. Alafu unaniambia nisogee. Nimesogea lakini huongei kitu. Umeishia kuniangalia tu. Vipi?
Sababu ni mzuri ndio maana.
Hapana, nashukuru Mungu.
Nilikuwa mzuri.
Kwa kila kitu kiko kizuri.
Sasa tusisifie kama kweli.
Nashukuru, asante.
Sikia basi nikwambie kitu. Mimi nimekupenda.
Wewe umenipenda mimi? Ha? Kabisa?
Kabisa.
Maajabu, kwa hapo ulikuja kununua sigara, ulikuja kunipenda mimi?
Nilikuja kununua sigara, lakini sijapata sigara, nimepata mtoto mzuri. Sasa kwa nini nisimwambie ukweli?
Aya bana, nashukuru. Asante kwa kunipenda.
Mimi nakupenda na nahitaji nikuoe.
Wewe ni wewe mimi.
Ndio.
Yaani kwa jinsi ulivyo wewe ni wewe mimi. Unafikiri familia yangu itakuelewa? Au mimi itanielewa?
Kwani mimi nikoje?
Haiwezi kunielewa. Yaani kwanza mazingira yako tu uliokaa. Shindwa kuelewa. Sikuelewi yani.
Ah, vipi mbona sikuelewi? Mimi nikoje kwa mfano? Unielewi kivipi?
Wanaume sasa hivi ndio mlivyozoea kuongea. Mara wewe unataka nikuoe, hamna mapenzi, hamna ndoa, hamna chochote. Ni uswahili tu.
Kwanza sikia nikwambie kitu. Sasa hamna, hebu njoo basi
Hapana, nashukuru Mungu.
basi sogea. Kaa huko mbali.
Sasa jamani, si nimesogea hapa, nataka nisogee vipi sasa?
Sikia basi Irene. Njoo basi hata tukae kidogo hapa. Si hamna hata wateja sasa hivi.
Ah, yeah.
Sikia sasa nimekutoa kule tuanze kuongea vizuri.
Ndio ongea na kusikiliza.
Irene, unajua mimi nakupenda. Kwani hutaki kunielewa lakini?
Bora, sikia kwanza nikwambie, sawa? Mimi familia yangu haiwezi kunielewa.
Vipi mbona sikuelewi?
Ah, poa. Nitaongea na wazazi tujue tunafanyaje. Ila nataka tu uhakika wako.
Uhakika wangu kivipi?
Maana wanaume sasa hivi mmekuwa ni waongo.
Amweleweki.
Sio wote Irene.
Sio wote, wanaume wote ndo wale wale, baba yenu mmoja, mama yenu mmoja.
Mamangu wa peke yangu na babangu wa peke yangu.
Lakini ushasema wote ni wanaume.
Unawezaje kusema baba? Sawa, mimi nimekuelewa, ila mimi nakupenda. Kwa naomba nakusubiri unipe jibu lako.
Ah, okay. Sasa naona sio wiki ijayo, sio kesho.
Hapana, mimi naomba unipe jibu sahihi.
Ah, okay. Nimekuelewa. Ila tutaongea vizuri siku nyingine, sio leo.
Mbona tena siku nyingine Irene? Kwani shida nini?
Nimekwambia nimekuelewa. Jibu lako nitakupa. Haya, poa. Kwaheri, karibu tena. Haya, bye.
We dada, we dada. We dada. We dada. Anti, we dada. Samani. Mimi na hisia na wewe. Nataka kupenda kitambo kabisa. Na nilikupo niko hapa hapa. Nilikuwa nakula vitu vyangu. Baada ya kuona unapita hapa, tangu mtaka kukuelewa, samani. Naomba nielewe hisia zangu.
Kwanza samani. Kwanza hujui kama huu ni mwezi mtukufu, wewe ni umelewa kama hivi, wewe yani unajisikiaje kwanza?
Nini dada?
Hapo nini umenisimamisha?
Hapana. Hapana dada, mimi sijalewa, sijakokotwa na mkokoteni wala baiskeli. Lakini kutokana mimi hisia zangu nimetoka kule nilikopo kule da. Nimekuja kukufuata wewe. Nakupenda dadangu.
Yaani kaka sikia basi.
Hata kama ni mwezi.
Mimi nina mtu wangu, nini nimeolewa, nina mume wangu, samani nina mume wangu.
Dada. Please, please, niko chini ya maamuzi.
Wewe kaka samani, usinanitia najisi, samani mimi nimefunga sasa hivi nikanunue iftari.
Basi, sasa kama naomba unisikilize.
Samahani kaka.
Naomba unisikilize.
Naomba niache.
Niko chini ya miguu yako.
Hapana.
Oh, ulevi na hisia za mapenzi tofauti. Ulevi, ulevi na hisia za mapenzi.
Wewe una akili kweli? Wewe umechanganyikiwa. Nyewe ndio wenye razi za mama zenu nye. Wewe mwezi mtukufu kama huu mchana kweupe jua linawaka unakunywa pombe hivi kweli kaka?
Naomba sawa, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mimi pia nina hisia na wewe, mimi nakupenda.
Ehe. Sasa kumbe nini?
Kitambo na kufukuzia, mwezi mtukufu umejaa juzi tu.
Sikia basi, sikia kakaangu, sikia, sikia.
Umekuja juzi tu mwezi mtukufu wa Ramadhani, umekuja juzi tu. Mimi na hisia na wewe kitambo.
Sikia basi nikwambie, sikia, sikia. Mimi nina mume wangu, nimeolewa na mimi mwezi mtukufu nimefunga. Naomba niache nikanunue iftari.
Asikia.
Sogea hapo.
Yeah.
Sogea.
Hebu naomba unielewe basi jamani.
Kaka sina cha kuelewa kaka, mimi sitaki.
Mimi mwanadamu.
Huu mwezi mtukufu.
Mimi mwanadamu na mimi na hisia kama wewe.
Samani. Naomba nipishe, naomba nipishe niondoke.
Naomba unielewe dadangu.
Hapana kakaangu, naomba wewe vipi wewe? Kwani watu wengine wana mastresi zao saa hizi watu tumejis.
Wewe mimi na mkosi wa design gani au usi gani au ndo ulevi tu. Unasababisha mimi niwe hivi. Wewe dada wewe wewe dada wewe dada wewe.
Demu wa Facebook na tomboy dula. Demu wa Facebook na tomboy dula. Demu wa Facebook na tomboy dula. Tomboy dula. Anajona mwanaume kumbe mwanamke. Mwanamke.
Nani kanitumia eti mambo mrembo. Jua watu mtandaoni nao wanachekesha.
Demu wa Facebook na tomboy dula. Demu wa Facebook na tomboy dula. Demu wa Facebook Tomboy Dula, Tomboy Dula, anajona mwanaume kumbe mwanamke. Mwanamke. Demu wa Facebook na Tomboy Dula. Demu wa Facebook na Tomboy Dula. Demu wa Facebook na Tomboy Dula.
Yaani mtu sikujui, unaning'ang'aniza.
Tomboy Dula, anajona mwanaume kumbe mwanamke. Mwanamke. Demu wa Facebook na Tomboy Dula. Demu wa Facebook na Tomboy Dula. Demu wa Facebook na Tomboy Dula. Tomboy Dula, anajona mwanaume kumbe mwanamke.
Bwana, kama mtu sikujui bana unaanza nikujue.
Mwanamke.
Hebu achana na mimi niache mimi. Eti naomba namba ya simu jamani, wanaume hao wana kazi za kufanya yani.
Demu wa Facebook na Tomboy Dula.
Nimpe tu.
Demu wa Facebook na Tomboy Dula.
Okay, hizo hapo.
Demu wa Facebook na Tomboy Dula. Tomboy Dula, anajona mwanaume kumbe mwanamke.
Hello.
Halo,
Hello.
mambo mrembo,
Poa.
mzima?
Yeah, mimi mzima.
Samahani, wewe ndo ulinitumia namba zako Facebook, si ndio?
Demu wa Facebook na Tomboy Dula.
Samahani, hivi unaitwa nani?
Sophie, kwani hujaona pale FB?
Demu wa Facebook na Tomboy Dula.
Hata sikumbuki vizuri.
Demu wa Facebook na Tomboy Dula.
Inaitwa Sophie.
Tomboy Dula,
Sophie, mambo?
Poa.
anajona mwanaume kumbe mwanamke.
Samahani bwana Sophie, mimi niko na shida moja tu na wewe, ndio maana nimekutafuta saa hizi.
Shida gani? Maana wanaume kama nyinyi hamnaga shida tofauti na wasichana vitu tunavyovijua.
Hamna Sophie, wanaume wote hatufanani. Umesikia? Mimi natokea kukupenda Sophie, yaani nilivyoiona tu picha yako na vile tulikuwa tunachati FB, yaani nataka kupenda sana isi.
Demu wa Facebook na Tomboy Dula. Demu wa Facebook na Tomboy Dula.
Kwako wewe ni rahisi lakini kwangu mimi no.
Demu wa Facebook na Tomboy Dula.
Kwa nini no Sophie, why?
Yaani mtu sikujui from nowhere tu mimi nikwambie nakupenda.
Anajona mwanaume kumbe mwanamke.
Sophie, kumjua mtu sio sababu. Tunaweza tukapanga appointment na tukaonana. Kwani shida iko wapi?
Okay, tukaonana sawa. Ili tuendelee kufahamiana vizuri.
Lakini Sophie hujanijibu, mimi nakupenda kwani?
Sawa, endelea kunipenda hivyo hivyo ila mimi kwangu hapana. Hebu kuwa muelewa basi.
Sophie, Sophie, please, nakupenda. I love you.
Wewe hebu acha mambo yako bana, nimeshapendwa na wanaume wengi tu. Hebu ongea shida nyingine kama hauna basi.
Mimi sina shida nyingine Sophie, shida yangu mimi ni kukupenda wewe tu. Hiyo ndo shida yangu.
Ah, basi mimi mwenyewe wazazi wangu wananipenda inanitosha.
Hapana Sophie, usiseme hivyo.
Anajona
Yaani hata vitabu vinasema Mwanamke atawaacha wazazi wake, ataambatana na mume wake. Sophie, usinifanyie hivyo.
Hapana, hebu bana, kama una mambo ya kuongea hebu niache, maana mimi niko na kazi. Kama una kazi basi endelea kutafuta wengine.
Sophie, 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 please nisikilize tafadhali, nakuomba
Nimeshakusikiza maana unaongea vitu vya ajabu.
usinikatie simu Sophie, please. Nimepiga mimi tafadhali.
Hebu ongea basi.
Naomba unipe jibu Sophie, hata angalau moyo wangu upate kuwa na amani.
Siwezi nikakupa jibu afu sikujui.
Sophie, nishakwambia tutaonana. Kwani wewe unaishi wapi?
Kibaha.
Baha?
Ndio, he, kwani jina geni kwako hiyo Kibaha kuisikia?
Ah, mimi sijawahi kuisikia Sophie.
He, basi wewe ni wa mji tofauti na huku. Basi sawa, kama uko mbali basi.
Hapana, mi naishi Dar es Salaam. Sasa sijui wewe Kibaha, Kibaha ipi yani kwanza.
He, kwani Dar es Salaam si kubwa?
Ah, mi naishi Kinondoni.
Ah, basi sawa.
Basi naomba ufanye tupate kuonana na kuomba.
Kuonana siku nikiwa free labda.
Wewe siku yoyote ambao unaona kwako uko free, naomba unitafute au nitumie hata tu text, nitakupigia afu tutapanga tuonane wapi.
Siwezi nikamtafuta mtu ambaye simjui. But wewe huo ambaye umetaka tuonane unitafute. So mimi ambaye
Basi haina shida, mi nitakutafuta asubuhi, mchana na jioni, nitakupigia, ila nakuomba usiache kupokea simu yangu.
Okay.
Basi sawa mrembo Sophie, nakupenda sana.
Nashukuru kwa kunipenda.
Sasa Sophie, mambo gani haya? Si unijibu tu nakupenda pia.
Ah, no, sikujui nitamwambiaje mtu ambaye simjui tena nakupenda? Hapana, hiyo haipo. Tu ushasikiaga wapi hiyo? Mtu anatongozwa tu FB na kumwambia hapo nakupenda na akatoa jibu hapo hapo, hapana, mimi siwezi.
Ah, Sophie, Sophie, tafadhali nijibu tu, hata nakupenda pia.
Ah, kama ukosa sitaki bwana, hebu kama ukosa kazi za kufanya mimi niache, mimi niko.
Ukinijibu sio mbaya. Sophie, nakuomba, hapa nilipo nimepiga goti mama yangu, hata ungeniona, yaani wewe mwenyewe ungenionea hata huruma.
Hebu acha kunichekesha tumpiga goti wewe wewe.
Ndiyo, si haunioni ndo maana Sophie.
Basi wanawake wako wengi, tafuta wengine.
Ila hao wanawake wengi ndio Sophie, ila mimi nimekuona wewe ndo maana nimekupenda. Kwani mimi siwaoni hao wengi? Kwa nini FB nzima nikupende wewe tu?
Picha imekudanganya. Picha imekudanganya dada yangu. Mpaka nakosea maana sauti yako hiyo inanichanganya, yuko mwanaume mwanamke sikuelewi. Bana baadaye.
Ah, Sophie, mbona kama unikaushia Sophie?
Sikukaushi. Bana baadaye nimeshachoka hata unanisumbua tu.
Sophie, tafadhali, mimi sikusumbui kwa sababu nakupenda Sophie.
Nishapenda mimi na wengi, bye. Mtu mwenyewe anijui kazi kusumbua.
Sophie, mbona umenikatia simu Sophie? Shida nini?
Wewe naye umezidi maneno mengi, hebu ongea. Ulipo unasema appointment gani, tukutanie wapi? Mimi niko busy na kazi.
Basi Sophie, naomba tuonane sehemu tu nzuri ambayo tunaweza tukakaa tukatulia tukaongea.
Ongea sehemu gani?
Ah, unapafahamu sehemu moja kuna kaka mmoja anauza chips anaitwa Rasi.
Ni maeneo ya Kibaha huku kwetu au kwa sababu mwenyewe umesema Kibaha upajue?
Mimi nishapa sikiliza nikwambie, mimi nina rafiki yangu anaishi huko, kwa hiyo nitamtafuta atanielekeza.
Sijakuelewa. Okay.
Basi naomba mimi nitakupa, naomba tuonane Jumapili.
Nikiwa free tutakuja tuonane. Kama niko business na kazi sitaweza.
Sio ukiwa free, nakuomba tafadhali usikatae promise yangu.
Sawa. Mawasiliano si yapo, tutawasiliana.
Basi sawa Sophie, ngoja nikuache, maana naona umekuwa mkali sana.
So kama wale uliotegemea watakubali kirahisi rahisi.
Hata mimi sijasema uwe mrahisi, yaani ukubali kiurahisi rahisi. Kumpenda mtu na kumkataa mtu pia ni jukumu lako Sophie, sijakulazimisha, ila mimi nimeomba.
Haya sawa, nimeshakuelewa hiyo Jumapili.
Haya Sophie, nakupenda sana.
Si kitambo. Da, ndio kufikia hapa. Bwana. Mambo. Kesho habari.
Salama.
Mbona humu tena vipi?
Ama nimekaa tu napunga punga upepo.
Unakaa vipi kwenye nyumba za watu?
Kwani vibaya mtu kukaa?
Ah, sisi tunafanya ujenzi ndugu yangu hapa. Sina kaja kwenye nyumba ya mtu tu unakaa tu somewhere.
Sasa unaona jua kali, kwa mimi niko nje.
Wow. Kumbe ni wewe?
Kwani tunafahamiana?
Niambie. Wewe si Angel?
Poa. Vipi bro, mimi sio Angel.
Ah, bwana, no, wewe ni Angel. Mbona mimi nakujua?
Hapana.
Za siku.
Mimi siitwi Angel, mimi naitwa Dula. Wewe vipi bana?
Habari yako?
Wewe vipi?
Angel?
Angel tunafahamiana wapi?
Hivi sikiliza, tumesoma wote mimi na wewe toka shule ya msingi. Wewe si Angel? Ni wewe bwana.
Kipindi hicho tunasoma nilikuwa naitwa Angel, sasa hivi mimi naitwa Dula. Angel wapi na wapi bro?
Sawa, lakini ni Angel. Da, yani bwana nilivyokuona ndugu yangu. Za siku.
Nzuri.
Niambie.
Fresh.
Ah, hebu naomba nishike kwa nataka nini mkono wako mara moja. Hata mkono wa heri Angel. Mbona hivyo? Ni shida za miaka kabisa.
Nzuri.
Da, ni bwana nilivyokuona ndugu yangu. Yaani sijui kitu gani kimeniweza kunisukuma leo mimi nije huku. Lakini nashukuru Mungu nimeweza kuonana na wewe Angel. Kwa sababu nimepoteza na wewe kitambo kitambo kitambo.
Nishakwambia mimi siitwi Angel, naitwa Dula. Wewe vipi?
Dula wapi bwana? Dula mambo ya Dula tena hayo majina mengine mimi siyafahamu, mimi najua wewe ni Angel. Nisikize nikwambie kitu kimoja.
Angel kwa kipindi hicho tunasoma.
Sawa, ilikuwa ndio kipindi hicho sijui nasoma, lakini kama kujua tumesoma wote mimi na wewe. Nafahamu, naifahamu kwetu, nafahamu kwako, kila kitu. Kwa hiyo Angel, nisikilize kitu. Siku nyingi sana kitambo na hicho.
Gani tena hiyo?
Leo sasa nataka nikwambia ndio ukae sasa mimi na wewe tujue tunafanyaje sasa.
Wewe umekuja kuangalia nyumba, umekuja kuongea na Dula?
Safari moja kuanzisha safari nyingine, nisikilize Angel. Yaani safari moja kuanzisha safari nyingine.
Nishakwambia siitwi Angel sasa hivi naitwa Dula.
Sawa. Haya, mimi nishauzoea Angel. Yaani tuna jambo la kubadilisha jina lako mimi itakuwa mimi ngumu. Mimi nakujua wewe ni Angel. Nimekuja humu kweli kuja kuangalia tu mazingira ya nyumba yetu. Lakini nimekuta wewe kwangu mimi neema, Mungu ametupatanisha leo. Kuna ubaya?
Ulikuwa unasemaje?
Eh?
Ulikuwa unasemaje?
Niseme nilikuwa langu mimi loni. Mimi toka siku nyingi sana nimekupenda.
Aise.
Yeah.
Unanipenda mimi?
Kabisa. Sasa nikampenda nani?
Mimi na demu wangu. Sasa unanipenda vipi mshikaji wangu?
Nakupenda wewe kama nini mpenzi wangu, uwe mtu wangu. Serious.
Mimi sikupendi
Kwa nini? Sababu
kwa sababu mimi nina demu wangu.
mbona mimi nakupenda? Natoka kitambo. Yaani kwamba upendo huu sio leo, ni wa miaka na miaka. Kwa leo tu kwa sababu tulipotezana, tulikuwa utoto, sijui udogo, sikuweza kukwambia. Leo nakwambia. Angel, mimi nakupenda. Tumekutana hapa mimi na wewe, naomba unisikilize. Kama tutaonana tena, naomba tusiache kuonana kila siku tuwe. Na nahitaji kuwa na wewe. Yaani niko serious.
Nimekwambiaje asikie?
Nisikilize basi Angel. Ah no, kwanza basi.
Tulia. Kipindi hicho tunasoma na sasa hivi ni vitu viwili tofauti, sawa?
Tofauti.
Mimi sasa hivi sio Angel yule uliokuwa unamjua wewe.
Ni Angel ikoje? Rangi yako ile ile, sura yako ile ile, hamna ulichobadilika, mikono yako hii hii naijua.
Mimi sasa hivi naitwa Dula. Tulia sasa, tulia nikwambie. Tulia.
Mimi nakujua vizuri Angel.
Naitwa Dula na pia mimi nina demu wangu. Kwa hiyo yaani naomba tusipotezeane muda.
Mimi sikupoteza muda kupenda. Mbona toka muda? Wewe sikiza, miaka mingapi mimi na wewe tumeanza kupotezana?
Sasa mimi sikupendi. Ni miaka mingi toka tumemaliza la saba mpaka sasa hivi. Tushakuwa watu wazima afu unaniuliza
Sawa, lakini bado nahitaji kuwa na wewe kitambo.
huko ulikoenda tayari ulishakuwa na mtu mwingine na mimi tayari na mahusiano. Sawa.
Mtu gani tena? Una mahusiano gani?
Mimi siwezi kuwa na wewe.
Wewe mahusiano ulikuwa nayo, mimi siwezi kukataza mahusiano yako. Kama una mahusiano, kama chochote kile. Ila mimi shida yangu niwe na wewe. Angel. Muda ni mali.
Sasa nakwambiaje mimi siitwi Angel.
Nisikilize.
Siku hizi mimi naitwa Dula.
Ah, sasa sawa, ngoja basi nikwambie, nisikilize basi.
Mambo ya Angel yanatoka wapi hapa bro?
Hapa harakati kibao, si ndio? Naomba mawasiliano yako, mali tuwasiliane mbele na mimi na wewe. Hata siku yote nikikuhitaji nikutafute.
Nataka mawasiliane na mimi.
Ya, sasa nawasiliana nani? Tunaanzisha nini mahusiano ndugu yangu? Andika basi namba yako. I'm serious. I say ni Angel, sikufichi nakupenda kweli. Toka muda.
Oya. I say bro, naomba upotee.
Ah, sikia basi Angel. Ngoja basi sasa.
Potea bro.
Nisikilize basi. Hata kwani kitu gani?
Bro, unaleta.
Jinga jinga, potea bwana.
Mbona hivyo sasa? Basi nisaidie simu yangu.
Ha, wewe vipi? Simu ya nini? Wewe umenipa simu, wewe umenipa simu wewe.
Si nilikuwa nataka namba yako ya simu. Sina hapo Angel basi.
Umenipa simu wewe.
Angel ndio umebadilika hivyo kweli? Au mimi kwambia na nakupenda kweli?
Potea, mimi sio Angel, nishakwambia mimi naitwa Dula. Oa mwanangu, nimesema potea sasa.
Please, no. Ah, no, ngoja ngoja basi kwanza.
Oa.
Nisikilize basi Angel kwanza. Kweli mimi mbona nakupenda wewe?
Potea nimesema.
Au kwa mimi kwambia nakupenda ndio imekuwa shida?
Hivi unielewi?
Angel, please basi.
Oa mjomba.
Nisikilize basi. Mimi naondoka. Basi nipatie hata maswali yako tu pata kwa ajili kuongea.
Mawasiliano yangu yani mjomba nakuona kama uelewi bwana, potea.
Sina simu yako sasa Angel, ngoja. Vipi sasa?
Ugaigaikitaa TV online. Ugaigaikitaa TV online.